Inawezekana ulikuwa umelala unajiuliza maswali, unaamkaje kitandani kama wewe ni mjamzito na una tumbo kubwa kama hili. Lakini vile vile inawezekana ulikuwa umechoka, sasa unaenda kulala, unajiuliza maswali, ni hatua gani uchukue ili uweze kulala kitandani, kwa sababu ni tofauti na mama ambaye hakuwa mjamzito. Kwa mama ambaye si mjamzito, unaweza kulala tu kitandani, ukaweka tu hivi ukalala, wewe si mjamzito. Lakini kwa mama ambaye ni mjamzito, kuna hatua ambazo za kuweza kuzifuata ili kuepuka changamoto ambayo inaweza ikatokea kwenye misuli ya mbele ya tumbo ambayo tunaita diastasis recti abdominis. Au vile vile unaweza kuwa unapata maumivu ya mgongo. Kwa nini? Kwa sababu unaamka ndivyo sivyo, au inawezekana unapolala unalala ndivyo sivyo. Sasa jambo la kwanza kabisa nitazungumzia kuhusiana na yule mama ambaye anataka kulala. Yaani imekuwa labda ni usiku au ni mchana, inawezekana unataka kupumzike ila unataka kulala kitandani. Inawezekana ukalala kwa upande wa kushoto au upande wa kulia. Na huwa haturuhusu mama mwenye tumbo kubwa kama langu hili aweze kulala chali au kulalia mgongo, ni hatari sana. Sasa kama ulikuwa unataka kulala, maana yake tunajua kabisa utaanza kulala kwa upande. Inawezekana upande wa kushoto au kulia. Hasa kutokana na kitanda changu nilivyokiweka, mimi nitatumia upande wa kulia. Kwa hiyo nitakuelekeza. Lakini kama wewe umekaa unaamkia upande wa kushoto au unatumia upande wa kushoto, basi kuna namna ambayo utafuata, zinafanana tu, hamna utofauti wowote ule. Kwa hiyo nitaanza na jambo la kwanza kabisa ambalo ni kulala kitandani. Kama unavyoona hapa, mimi nimekaa kitandani, nimepanua miguu yangu vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nitakuwa kufanya kama nimefika kitandani, nitakuwa kuweza kukaa kitandani. Kaa relax vizuri kabisa kama nilivyokaa mimi, kaa wima kama nilivyokaa mimi. Jambo la pili unatakiwa ni kurudisha hii miguu ikae pamoja. Usipanue miguu, maana yake miguu inatakiwa iwe pamoja kama hivi, iwe jirani. Miguu ikishakuwa jirani namna hii, unatakiwa kufanya ni kwamba, kwa mfano mimi natumia kulala upande wa kulia. Kwa hiyo nitatumia mkono wa kulia kuweza kuweka chini. Kwa hiyo nitaweka mikono yangu chini namna hii. Mkono wangu huwa pamoja chini hivi, halafu nitaanza kuinua miguu yangu. Kwa hiyo nitainua miguu mpaka hapa. Halafu mwisho wa siku nitajisogeza, nitalala. Kwa hiyo umeona kwamba wakati nalala sijatumia misuli yoyote ile ya tumbo. Najua kwamba kwa mama ambaye si mjamzito anaweza kalala anavyoamua. Yaani unaweza ukafika tu kitandani ukalala, ukageuka zako ukalala usingizi. Lakini kwa mama ambaye ni mjamzito kuna hatua ambazo unatakiwa kuweza kufuata ili kuepuka changamoto ambayo inaitwa diastasis recti abdominis. Sasa kwa mama mjamzito unatakiwa kama nilivyosema mara kwanza, kwanza miguu yako ikunje vizuri kama nilivyokaa, lakini vile vile isogeze kwa pamoja. Halafu unapoanza kulala utatanguliza ule mkono ambao unataka kulalia huo upande. Kwa mfano kama ni upande wa kushoto, basi utatanguliza mkono wa kushoto. Kwa mfano mimi nataka kulalia upande wa kulia hapa, basi nitatanguliza mkono wa kulia namna hii, halafu nitainua miguu yangu namna hii, halafu nitalala. Hapo mama umeshalala, hauna shida. Sasa ukitaka kugeuka kwenda upande labda wa kushoto, kuna video ambayo nilizungumzia namna ipi ya kuweza kugeuka kwa mama mjamzito. Ni vizuri sana uweze kujua, kwa sababu endapo kama ulikuwa umelala chali, kwa mfano kama hivi, kwa bahati mbaya labda ulikuwa umelala upande wa kushoto, labda upande huu wa kushoto, au ulikuwa umelala upande wa kulia. Sasa bahati mbaya wakati unaamka asubuhi ukakuta kwamba umelalia upande wa mgongo, kwa maana kwamba umelala chali kama nilivyolala mimi hivi. Sasa ili uweze kuamka kitandani, kuna mambo ambayo unatakiwa uweze kufanya. Maana yake unatakiwa kuweza kugeuka. Aidha ugeukie upande wa kushoto kama utaamkia upande wa kushoto wa kitanda, lakini vile vile ugeukie upande wa kulia kama utaamkia upande wa kulia wa kitanda. Sasa kuna video ambayo nilizungumzia namna ipi ya kuweza kugeuka vizuri katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu huwezi kugeuka kama ninavyogeuka mimi tu hivi kirahisi rahisi. Kuna hatua ambazo unatakiwa ufanye, kwa sababu tumbo litakuwa kubwa, kuna uzito mkubwa, lakini vile vile kuepuka changamoto ya misuli kuweza kutanuka hapa mbele, ya misuli ya tumbo, na kupunguza maumivu ya mgongo au kuepuka maumivu ya mgongo katika kipindi cha ujauzito. Kuna namna ambayo unatakiwa kugeuka vizuri na uweze kuamka vizuri, ambayo ndio leo nazungumzia. Sasa video ya namna kuweza kugeuka katika kipindi cha ujauzito, unaweza ukaclick suggestion hii hapa. Baada ya kumaliza kusikiza video hii ni muhimu sana uweze kujua, kwa sababu kwa mama uliolala chali hutakiwi kuweza kuamka namna hii. Ukiamka namna hii maana yake unaharibu misuli yako ya mbele ya tumbo, lakini vile vile utakuwa unapata maumivu ya mgongo mara kwa mara. Sasa ina maana kama ulikuwa umelala chali ndio unataka kuamka, basi unatakiwa kuweza kugeuka aidha upande wa kushoto au upande wa kulia ili uweze kuamka. Sasa kwa mimi nitatumia upande wa kulia kwa sababu kamera yangu imekaa upande wa kulia. Kwa hiyo kama unaamkia upande wa kulia ndio unataka kuamka kitandani na ulikuwa umelala vizuri kama nilivyolala mimi, labda chali, umegeuka sasa kwa kusikiliza ile video, baada ya kuweza kugeuka umelala umelalia upande wa kulia kama hivi katika kipindi chako cha ujauzito unataka kuamka. Jambo la kwanza kabisa, kama miguu yako ulikuwa umenyosha, unatakiwa uweze kuikunja miguu ikae nyuzi 90. Kwa mfano hapa miguu hii unaona naikunja inakuja kukaa nyuzi 90 hivi. Ukishaweka nyuzi 90, maana yake miguu hii sasa utaanza kuitoa kitandani na kuisogeza kwenda chini kama unavyoona hapa. Ukishaanza chini, nyonga unakuta inaanza kujikunja. Kwa hiyo utatumia mkono huu wa juu Kuweza kusukuma, kwa sababu ndio mkono ambao utakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo utasukuma namna hii, ukishasukuma namna hii tayari unaamka na mwisho wa siku unakuja kukaa hivi, na hiyo itakusaidia wewe kuweza kupunguza zile changamoto, na mwisho wa siku ukija kuamka ndipo unaweza kaendelea na shughuli zako kama kawaida. Lakini kama ulikuwa unataka kulala, nitarudia tena, miguu yako ikunje iwe hivi, halafu mwisho wa siku utatanguliza mkono huu utalala, halafu utaanza kuinua miguu na mwisho wa siku utakuwa umesha lala. Kwa hiyo kama unataka kugeuka basi utasikiza ile video namna ipi ya kugeuka, lakini kama unataka kuamka basi utakunja tena miguu yako namna hii. Ukishakunja miguu utaisogeza chini miguu yako itaanza kushuka chini, utasukuma huu mkono wa juu, utaanza kusupport namna hii, na mwisho wa siku utakuwa umeshaamka. Hivyo ndivyo ambavyo unataka kuweza kufanya jinsi ya kuweza kulala kwa mama mjamzito, hasa ukiwa na tumbo kubwa na mimba ya mapacha, mimba yako imeanza miezi mitatu, minne, mitano, sita na kuendelea. Mimba ikiwa na mwezi mmoja, miezi miwili, tumbo linaweza likawa halipo. Kwa mwisho wa siku unaweza kufanya vile vile. Lakini kama mimba inatishia kuharibika, basi ni vyema uweze kufuata hizi hatua ili kupunguza nguvu ya kutumia sana sana misuli ya tumbo, lakini na kuongeza pressure kubwa sana kwenye tumbo wakati unaamka, na mwisho wa siku mimba yako inaweza kuharibika kama ilikuwa inatishia kuharibika. Tunajua kwamba kuna mazao mawili, mimba ikiwa inatishia kuharibika inaweza kuharibika au isiharibike ikaendelea. Kwa hiyo kama unataka mimba yako isiharibike, basi uweze kufuata hatua hizi haswa wakati wa kuweza kuamka. Lakini vile vile inatakiwa ujue namna ipi ya kuweza kugeuka kitandani, kwa sababu kitandani hatugeuki tu kwa mama ambaye ni mjamzito. Kuna namna ambazo unataka kuweza kugeuka, kama nilivyosema mara kwanza, uweze kusikiliza ile video na ujifunze vizuri. Lakini vile vile inawezekana unajiuliza maswali, upande upi ni mzuri wa kuweza kulala kwa mama mjamzito? Unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiliza upande upi wa kushoto au kulia. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.